Naam, karibu sana katika chaneli yako ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kupata stori mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni taarifa kutoka kwa klabu ya Simba ambayo imekuja na taarifa nzito kidogo ambayo inamhusu mchezaji mtukutu Benard Morrison. Sasa kabla ya kwenda huko nikukumbushe kwamba ingia Instagram na unaweza ukasubscribe Real Media kwa kuandika RealTV_online, lakini pia Twitter unaweza kutupata kwa jina la @RealTV. Moja kwa moja Facebook pia tunatumia jina la Real Media. Sasa nisikuchoshe, moja kwa moja twende kuangazia ishu ya Benard Morrison na Simba. Taarifa kwa umma, klabu ya soka ya Simba imemsimamisha kwa muda mchezaji Benard Morrison hadi suala lake la kinizamu litakapopatiwa ufumbuzi. Morrison amekuwa na tabia ya kutoka kambini bila ruhusa kinyume na taratibu. Mara ya mwisho Morrison alitoka kambini na uongozi wa benchi la ufundi ulimpa maelekezo kuwa asirejee kambini hapo mpaka atakapoonana na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Hata hivyo Morrison hakutii maagizo hayo, hivyo kuendelea kukaa nje ya kambi. Kufuatia kadhia hiyo, uongozi wa klabu umemsimamisha kwa muda na kumtaka atoe maelezo ya maandishi kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, na akishindwa kufanya hivyo hatua za kinizamu zitachukuliwa dhidi yake. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sport Club Februari 4, 2022. Hizi ni taarifa ambazo tumezipata sasa hivi kuhusiana na klabu ya Simba ambayo imemsimamisha Benard Morrison, mchezaji ambaye ni mtukutu sana ambaye yuko katika klabu hiyo ya Simba, ambapo mpaka sasa amesimamishwa katika klabu hiyo, na taarifa zaidi ni kwamba mpaka atakapoandika barua ya maelezo, akishaandika barua ya maelezo ampelekee mtendaji mkuu ambaye ni Barbara Gonzalez, afu baada ya hapo taarifa kamili zitatolewa na klabu hiyo. Ikumbuke kwamba timu ya Simba imecheza mchezo wake wa NBC Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo imecheza mchezo huo katika dimba la Benjamin Mkapa na kuweza kushinda bao 1-0, ambao mchezo huo ulikuwa dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo Simba ilionekana kabisa imeshinda mchezo huo lakini kwa ugumu, kwani mpaka dakika 70 Simba haijaweza kupata shoot on target hata moja na shoot off target mpaka dakika ya 70. Hivyo inaonekana ni mwendelezo wa matokeo mabaya wa klabu ya Simba, lakini mpaka sasa Simba ina pointi 28 huku vinara Yanga wakiwa na pointi 35, ambapo Simba wanamecheza michezo 14, Yanga amecheza michezo 13. Kwa hivyo mtu wa tatu ni Azam FC ambaye yeye amecheza michezo 14, ana pointi 24 akiwa amefunga magoli 20 akifunga magoli 12, ambapo nafasi ya nne ni Mbeya City ambao wao watacheza mchezo wao na Dar es Salaam Young Africa katika jiji la Dar es Salaam pia tarehe 5, na baada ya hapo Dar es Salaam pia watacheza na Mbeya Kwanza. Sasa hivi Mbeya City wao wana point 22 katika michezo 13, Ruvu Shooting na wao pia wa mchezo wao wamecheza, lakini nafasi ya tano imeshikwa na Polisi Tanzania wana pointi 18, Namungo wakiwa nafasi ya sita na pointi 17, Coastal Union wana pointi 17 nafasi ya saba, Dodoma Jiji wana pointi 17 na wakiwa nafasi ya nane, na Kagera Sugar wana pointi 16 wakiwa nafasi ya tisa, KMC wana pointi 15 wakiwa nafasi ya 10, Geita Gold wana pointi 14 wakiwa nafasi ya 11, Mbeya Kwanza wana pointi 13 wakiwa nafasi ya 12, Mtibwa Sugar wana pointi 12 nafasi ya 13, Ruvu Shooting wana pointi 14, wana pointi 12 nafasi ya 14, na Biashara United ya Mara wao wana pointi 11 wakiwa nafasi ya 15, na ya mwisho ni timu ya Tanzania Prisons ambao wao Tanzania Prisons wao wana pointi 11 wakiwa wamecheza michezo 14. Kwa hivyo hiyo ndo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Sasa mechi zijazo za Simba ni kwamba baada ya kucheza mchezo na Tanzania Prisons, mechi zijazo Simba atacheza na Mbeya Kwanza, itakuwa mechi tarehe 6 ambapo mchezo huo utakuwa katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa pia Benard Morrison asiweze kucheza mchezo huo. Lakini baada ya hapo Simba atacheza mchezo mwingine, watacheza na ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast tarehe 11 mwezi wa pili. Baada ya hapo Simba atacheza tarehe 18 mwezi wa pili na US Gendarmerie, watacheza na Simba. Simba itakuwa ugenini, na mchezo mwingine utakuwa dhidi ya Berkane ya nchini Morocco, Simba watakuwa ugenini. Hiyo itakuwa tarehe 25 mwezi wa pili. Na Simba pia katika ligi kuu itarejea tarehe 3 mwezi wa 3 watacheza na Biashara United ya Mara, lakini watacheza tarehe 7 mwezi wa 3 watacheza na Dodoma Jiji, Simba akiwa nyumbani katika michezo hiyo miwili. Lakini African Cup Confederation Cup Simba tarehe 11 atacheza tena, atacheza mechi akiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa na Berkane Pia atacheza mchezo na ASEC Mimosas akiwa ugenini nchini Ivory Coast, na atarudi kwenye ligi kuu atacheza na Polisi Tanzania tarehe 27. Mwisho atacheza kombe la CAF Confederation Cup tarehe 1 mwezi wa 4 dhidi ya US Gendarmerie, ambapo sasa inategemea kwamba atakuwa amepata pointi ngapi, kama atakuwa amevuka ama atakuwa ndo mwisho wake. Kwa hivyo hizo ndo mechi zijazo. Kuna uwezekano mkubwa Benard Morrison asicheze mechi inayokuja dhidi ya Mbeya Kwanza tarehe 6 mwezi wa pili na mechi ya tarehe 11 katika kombe la CAF Africa Confederation Cup. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye. Huyo ndo Benard Morrison, wakili msomi. Bye bye.